Watangulia, nadhani mtakutana kwenye kituo cha kwanza. Mlima wetu unaendelea kuwa kivutio kikubwa, na leo ni moja ya siku nzuri sana. Watu wa Marangu mtakubaliana na mimi, mlima unaonekana kwa wazi sana. Basi tuombe wiki hii nzima mazingira haya yawe hivi, ili na ninyi muweze kufaidi mandhari na uoto uliopo katika mlima wetu. Hii ni kampeni kubwa na maalum ambayo inatukutanisha watu wa kada mbalimbali kama ambavyo tumeonyesha hapa. Kuna wanasiasa, kuna viongozi wa serikali, kuna wasanii, kuna wananchi, kuna waandishi wa habari na kadhalika. Leo mahususi kwa ajili ya shughuli hii, ya kwanza ni kuhamasisha utalii wa ndani kama ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukizungumza kila wakati na kuendelea kutuhamasishia jamii yetu. Ya pili ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na ukimwi na virusi vyake. Na tatu ni kuhamasisha Watanzania na wadau mbalimbali duniani kupigia kura Mlima Kilimanjaro ili uteuliwe kuwania tuzo ya kuwa kivutio cha utalii bora duniani kama ambavyo wengi mmeona kupitia mitandao ya kijamii. Niombe pia kuongeza katika hili kwamba kutokana na tukio hili la kukusanya fedha kwa ajili ya ukimwi, mara ya mwisho tulipokutana na ndugu zetu wa Geita, mimi na mkuu wa mkoa wa Geita tulikubaliana tuanzishe pia kitu tunaita Geita Challenge kwa ajili ya kuzuia utoroshaji wa madini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo bado tunalifanyia kazi. Tukishakamilisha tutawaletea mawaziri mnaohusika ili tusaidie tujue namna ya kuendelea nalo. Haya yote yanaonyesha dhamira safi na ya dhati kuhakikisha kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii inatoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu na katika kuboresha maisha ya Watanzania. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Utalii, ni kushukuru pia wewe kwa uongozi mzuri katika kuiongoza kamati yako ambayo imeletea mafanikio katika wizara hii na matokeo ya utalii yanaonekana chini ya uongozi mahiri wa Dr. Kigwangalla. Ndugu kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Taifa la Tanzania Dr. Kijazi, shirika lako ni moja ya mashirika ya mfano wa kuigwa nchini kwa kufanya kazi kwa ufanisi na kwa tija. Kupitia utendaji wenu mzuri tumeshuhudia hivi karibuni TANAPA ikiongezewa hifadhi tatu zaidi za kusimamia na kufanya jumla ya hifadhi za taifa kufikia 19. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitangaza hifadhi nyingine aliyoipa jina la Nyerere, na hifadhi hii ni pamoja na mtakazoendelea kuongezewa ni ishara tosha ya kuonyesha jinsi ambavyo TANAPA inaaminiwa na kupewa dhamana ya kulinda maliasili zetu ambazo ni urithi wa Watanzania. Endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya, na sisi viongozi wa mkoa tutaendelea kutoa ushirikiano katika kulinda hifadhi zetu za taifa zilizoko katika mkoa huu na katika mikoa mingine. Ndugu wadau wa utalii mnaopanda mlima leo, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitika wito wa Mheshimiwa Waziri wa kuja kuungana naye katika kupanda mlima Kilimanjaro. Natambua kuwa ninyi ni wawakilishi wa jamii katika maeneo yenu. Kipekee ni washukuru wasanii wa fani mbalimbali mlioshiriki katika tukio hili. Ninyi ni watu maarufu katika jamii yetu na mna wafuasi na wapenzi wengi katika fani zenu. Kwa hiyo kupanda kwenu mlima leo kutaleta matokeo chanya na makubwa kwa kuhamasisha jamii kutembelea maeneo yetu ya utalii. Pia nipende kuwaomba muweze kujitoa kwa kuchangia fedha kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa na virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba nimalizie kwa kusema kuwa dhamira yako ya kupanda mlima Kilimanjaro hadi kileleni inaenda kuandika historia ya pekee katika nchi yetu, kwani hakuna waziri wa wizara hii aliyewahi kupanda mlima na kufika kileleni. Ninakuombea ufike kileleni na urudi na ushuhuda huo pamoja na wenzako wote ambao mnapanda leo. Mbali ya historia, ninaamini pia utaleta hamasa kubwa kwa Watanzania kupanda mlima Kilimanjaro. Ninaamini pia kwamba baada ya tukio hili la wewe kupanda na kufika kileleni, utatusaidia kuhitimisha na kuongoza mjadala wa kiberenge katika mlima Kilimanjaro, kama unakuja ama hauji, ama unafaa ama haufai. Nikuombe pia Mheshimiwa Waziri kukualika kutembelea kivutio kingine kikubwa kilichopo katika mkoa wa Kilimanjaro katika kona ya Same kuelekea mlima na hifadhi ya Shengena. Hii ni moja ya eneo ambalo mtu anaweza kuuona mlima Kilimanjaro kwa mbali, lakini kwa karibu sana. Baada ya kufika kileleni pale kwenye mlima unatembea kilomita 6, Unauona mlima Kilimanjaro kwa karibu sana. Ni kivutio kingine ambacho hakifahamiki katika nchi yetu. Na ninaomba wizara yako kwa juhudi ambazo imeonyesha ichukue na hiki pia, tuhamasishe watu wengine na tuone uwezekano ambao tunaweza kufanya katika eneo hilo. Aidha, ni waandishi wa vyombo vya habari mbalimbali mliopo hapa na mlioko nje, mtusaidie katika kutangaza hifadhi zetu na vivutio mbalimbali vya kuhamasisha utalii wa ndani. Vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kuelimisha umma na kutoa habari sahihi zitakazosaidia wananchi kuyaelewa maeneo ya hifadhi yetu na manufaa yanayotokana na uhifadhi. Muda si mrefu tutazindua rasmi upigaji kura, kuupigia kura mlima Kilimanjaro kwa njia ya mtandao ili uchaguliwe kuwa kivutio bora cha utalii hapa duniani. Kwa kuwekwa katika orodha hiyo, maana yake ni kwamba mlima wetu utakuwa na sifa na vigezo vya kuwa kivutio bora kinachotakiwa na sisi Watanzania na watu mbalimbali ambao walishawahi kutembelea mlima nao wataweza kupigia kura. Hivyo ni waombe Watanzania wote na sisi wote tuliopo hapa leo, kwa umoja wetu tupige kura za kuchagua mlima Kilimanjaro kuwa kivutio bora cha utalii duniani. Baada ya kusema hayo machache, niko tayari sasa kwenda kuzindua rasmi upigaji kura na safari ya kupanda mlima hadi kileleni kwa timu hii inayoongozwa na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla kuanzia leo tarehe 28 Septemba hadi tarehe 3 Oktoba 2019. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni. Makofi tafadhali kwa mgeni rasmi, makofi mazito.
Naam, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, aliyetoka kutoa hotuba ni mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Twenzetu, twenzetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa hotuba yako. Moja tu waliochangia, waliowezesha
Yeye amempongeza Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii kwa juhudi na jitihada zake kuhamasisha utalii.
TANAPA, Kilifair, TTB, Masai Wandering, CRDB, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, TFS, Hanpol, GGM, Times FM, Zara Tours, TBC, Asante Tours, Mauli Tours pamoja na Tanzania Coffee Board.
Lakini pia amegusia kwa kusema kampeni hii imewakutanisha watu kutoka sekta mbalimbali. Akataja kuna wasanii mbalimbali ambao wamefika hapa, lakini pia viongozi kutoka sekta mbalimbali na raia pia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kabla ya kwenda kwenye kupiga kura, kuna picha hapo nje, nitaomba upige picha rasmi pamoja na wapanda mlima, na baada ya hapo tutaelekea pale juu kwa ajili ya zoezi la kupiga kura.
Lakini katika hotuba yake pia amesema kampeni hii ni mahususi pia katika kukusanya fedha katika kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi, lakini pia katika suala zima la maendeleo katika sekta mbalimbali nchini.
Zimeandaliwa laptop 7, tafadhali nitaomba mara baada ya mheshimiwa mgeni rasmi kutuzindulia zoezi hili, wengine wote tushiriki. Zimeandaliwa laptop 7 kwa ajili ya zoezi hili. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya picha ya pamoja na wale wote wanaopanda mlima kwenye kampeni ya Twenzetu Kileleni.
Aidha pia amewashukuru wadau waliojitokeza kuunga mkono kampeni hii ya kuhamasisha kupanda mlima Kilimanjaro. Na kinachoendelea sasa ni uzinduzi rasmi sasa wa kampeni hii ya kupanda mlima Kilimanjaro, ambapo tayari Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr.
Tunaopanda mlima tafadhali tushuke hapo chini tupige picha ya pamoja.
Hamisi Kigwangalla ameongozana kuelekea huko katika kufungua rasmi kampeni hii.
Tunao vile vile Tato, mwakilishi wake yuko hapa,
Na kinachoendelea hapa nje ni raia mbalimbali ambao wamejitokeza wakiwa na zana zao tayari kabisa kuelekea kupanda mlima Kilimanjaro hadi kufikia kilele cha mlima huu.
Team of Mdinka. Tunao Tanzania Tour Guide Awards. Asante sana Cuthbert, asante Tours. Hatutatoboa maneno haya.
Na wamejibeba wakiwa tayari kabisa, full mziki wanasema, zana zote wakiwa nazo, tayari kabisa kuandika historia ya kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Tunaomba picha ya pamoja hapo mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, pamoja na wale wote wanaopanda mlima, wanamuziki na wasanii tafadhali. Wanamuziki, wasanii mbalimbali. Mwana FA, wanamuziki wanaweza kupiga hata magoti kukaa chini, inaruhusiwa hapo. Rudi nyuma ndio mtapata picha nzuri. Twenzetu, hakikisheni hiyo twenzetu kileleni, picha inaonekana. Twenzetu. Twenzetu. Pole pole. Ndio mlima, hiyo siri ya mlima ni pole pole. Maji mengi, pole pole, pole pole, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Tunatoboa. Mdogo mdogo, Pole pole. Pole pole. Mdogo mdogo. Tunatoboa. Tuko live kwenye TBC Safari Channel. Twenzetu. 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 Tunatoboa. Tunatoboa. Wao waweze sisi tushindwe. Mmepata eh? Twenzetu. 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 Mdogo mdogo. Maji mengi.
Maji wa Tanzania Safari Channel. Matangazo haya pia yanaruka TBC 1 mubashara kabisa kutoka katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro.
Bado tunaomba vurugu mtandaoni. Tumetisha. Tumetisha. Mdogo mdogo.
Naam, namuona waziri wa mali asili akiwa pamoja na wasanii wakipata picha ya pamoja.
Twenzetu. Twenzetu. Imetosha picha sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwenye kupiga kura. Majeshi kwenye kupiga kura kule vile vile tafadhali. Na nitaomba wasanii Simba Diamond, Mwana FA, Steve, tutaomba dakika moja kila mmoja kwa ajili ya kuwa Tanzania kupigia kura Mlima Kilimanjaro. Zilo interview dakika moja moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kule juu kabisa kwa ajili ya kutuzindulia rasmi zoezi la kura.
Cleopatra Mukuna.
Tunapiga kura kule juu kwenye ofisi zilizoko.
Kilimanjaro. Nikufahamishe tu kampeni hii ya Twenzetu Kileleni inalenga kuhamasisha utalii, lakini pia kupigia kura mlima Kilimanjaro kuwa kivutio bora duniani. Hivyo kwa Watanzania tujitokeze kwa wingi katika kupigia kura. Mlima Kilimanjaro ni fahari yetu. Kuna manufaa mengi ambayo tunapata kama taifa kwa uwapo wa mlima huu wa Kilimanjaro, ikiwa ni kivutio kwa watalii mbalimbali kuja nchini kuona. Inaongezea pato taifa letu, lakini pia umaarufu wa nchi yetu. Na mambo ndivyo yanavyoendelea, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na TBC 1. Maandalizi yanaendelea kupamba moto, tayari kuelekea kileleni, katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Naam, kwa mujibu wa ratiba tuliyokuwa nayo, tayari hotuba imeshatolewa ya mgeni rasmi, lakini pia utambulisho wa wadau mbalimbali wa utalii Waliojitokeza wakiwemo wasanii mbalimbali maarufu wa Bongo Flava, wa muziki wa Bongo, akiwepo msanii maarufu Diamond Platnumz, yupo Mwana FA, yupo Dogo Janja, bila kuwasahau wengi wengi zaidi, akiwemo pia Rais wa Manzese Madee Ali. Hii yote ni katika kuhamasisha, kuleta hamasa kwa Watanzania kufanya utalii wa ndani, lakini pia kuhamasisha watalii walio nje ya nchi kuja kutazama vivutio vyetu. Mbali na wasanii wa Bongo Flava, lakini pia wasanii wa Bongo Movie nao pia wamejitokeza kwa wingi kabisa wakiongozwa na JB, lakini pia yupo Steve Nyerere na wengi wengi kuleta hamasa hii.
Asante, asante. Tafadhali, kuna kahawa hapa, kuna kahawa imeandaliwa, tafadhali, iko tayari. Ukihitaji kunywa kahawa, njoo kunywa kahawa bure kabisa.
Na wakati mambo yakiendelea, watu wanaitwa kupasha koo, kupata kahawa, lengo likiwa ni kuchangamsha mwili kabla ya tukio la kupanda mlima Kilimanjaro kuanza. Na sasa nirejee katika ratiba ambayo nilikuwa nikikujuza mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na TBC1. Baada ya hotuba ya mgeni rasmi.